DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako asubuhi hii ni mie Sudi Mnette. Kwanza muktasari. NATO yalaani kitisho kilichotolewa na Donald Trump dhidi ya wanachama wake. Umoja wa Ulaya waitaka Senegal kusimamia misingi ya uhuru kwa raia wake. Na Ivory Coast mabingwa AFCON mwaka 2024 baada ya kuichapa Nigeria mabao 2-1. Habari kamili. Brussels. Mkuu wa jumuiya ya kujihami NATO Jens Stoltenberg jana Jumapili ametoa onyo dhidi ya mazungumzo ambayo yanadhoofisha usalama baada ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kutishia kuhimiza Urusi kuwashambulia wanachama wa NATO ambao hawajalipa kikamilifu michango yao kwa jumuiya hiyo. Katika taarifa yake, Stoltenberg amenukuliwa akisema mapendekezo yoyote kwamba washirika hawatalindana yanadhoofisha usalama wao wote pamoja na ule wa Marekani. Rais huyo wa zamani wa Marekani mara kadha amekuwa akikosoa washirika wa NATO kwa kutoshiriki vyema katika michango ya operesheni ya jumuiya hiyo. Brussels. Rais wa Baraza la Umoja wa Ulaya Charles Michel amekiita kitisho cha rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kwamba endapo atachaguliwa tena kuwa rais hatozilinda nchi za jumuiya ya NATO ambazo hazitowajibika vyema katika uchangiaji wa jumuiya hiyo kuwa ni uzembe. Kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter, Michel amesema kwa takriban miaka 75 jumuiya hiyo imekuwa na jukumu la kuimarisha usalama na ustawi wa Marekani, watu wa Ulaya hadi Canada kwa kipindi chote hicho. Aidha, ameongeza kwa kusisitiza tena uhitaji wa Ulaya kuendelea kwa kasi katika mkakati wa kuwekeza katika ulinzi wake. Jumamosi iliyopita Trump alitoa kitisho cha kwamba iwapo atachaguliwa tena nchini Marekani hatawatetea wanachama wa NATO ambao hawajibiki kwa wajibu wao wa kifedha na kwamba na kwenda mbali zaidi kwa kauli iliyoonyesha kama akihimiza Urusi kuwashambulia. Brussels. Umoja wa Ulaya umetaka mamlaka nchini Senegal kutoa hakikisho la msingi wa uhuru wa umma baada ya machafuko yaliyosababisha na kuahirishwa kwa uchaguzi wa rais kugharimu maisha ya watu watatu. Msemaji wa ofisi ya sera ya mambo ya nje na usalama wa umoja huo Nabila Massrali kupitia ukurasa wake wa X, zamani Twitter, ameandika Umoja wa Ulaya unatoa salamu zake za pole kwa jamaa za waliouawa na kutoa wito kwa mamlaka kuhakikisha upatikanaji wa msingi wa uhuru. Katika hatua nyingine, idadi ya waliokufa katika kipindi hiki ambacho taifa hilo limegubikwa na maandamano yaliyosababishwa na kuahirishwa kwa uchaguzi wa rais hadi Disemba imeongezeka na kufikia watu watatu. Kathmandu. Shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF limesema watoto wapatao 68,000 na familia zao ambao walinusurika kwenye tetemeko baya zaidi la ardhi kutokea Nepal katika kipindi cha takriban miaka 8 iliyopita wanahitaji msaada wa kiutu ili kustawisha upya maisha yao. Shirika hilo limesema ikiwa imetimia siku 100 baada ya tetemeko hilo ambalo takriban watu 200,000 wakiwemo watoto 68,000 wanakabiliwa na hali ya baridi kali katika makazi ya muda na wengi wao wenye kukabiliana na baridi wakihitaji msaada wa kiutu. Shirika la Umoja wa Mataifa limetoa himizo la ombi wa mchango wa dola milioni 14.7 kikiwa kiwango mahususi cha fedha za kuwasaidia watoto hao. Novemba 3 kulitokea tetemeko la ardhi la kiwango cha 6.4 katika kipimo cha Richter ambalo lilizikumba wilaya mbili za Jajarkot na Rukum katika eneo la magharibi la Himalaya na kuua takriban 154, nusu ya hao wakiwa ni watoto. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka Bonn. Riyadh. Saudi Arabia jana Jumapili imesema kuwa imetoa msaada wa dola milioni 250 kwa serikali inayotambulika kimataifa nchini Yemen, ambayo taifa hilo la Ghuba linaiunga mkono katika vita vyake dhidi ya waasi wa Houthi. Pesa hizo zilitolewa baada ya malipo ya awali ya kiasi cha kama hicho yaliyotangazwa mwezi Agosti wakati serikali ya Riyadh ilipojitolea kutoa jumla ya dola bilioni 1.2 ili kupunguza nakisi ya bajeti ya serikali na kulipa mishahara kwa watumishi wa umma. Balozi wa Saudi Arabia nchini Yemen, Mohamed Al-Jabr, amesema awamu ya pili ya ruzuku ya kusaidia kushughulikia nakisi ya bajeti ya serikali ya Yemen iliingizwa katika benki kuu ya Yemen huko Aden, kikiwa kiasi cha dola milioni 250 kusaidia mishahara na matumizi mengine. Serikali ya Yemen ilihamishiwa Aden, mji wa bandari wa pwani ya kusini, baada ya waasi wa Houthi wanaoungwa mkono na Iran kuteka mji mkuu wa Sanaa mwaka 2014. Mwaka 2015 Saudi Arabia ilianzisha muungano wa kimataifa wa kijeshi ulionuia kuwatimua waasi hao. Athens. Maandamano ya kupinga kuhalalishwa kwa ndoa za jinsia moja na kusailiwa watoto jana Jumapili nchini Ugiriki yamevutia umma wa watu mjini Athens, ikiwa ni kabla ya mjadala bungeni kuhusu suala hilo wa juma lijalo. Kwa mujibu wa polisi, watu wapatao 4,000 waliitikia wito wa vikundi vya kidini vya madhehebu ya Orthodox, walikusanyika katikati wa uwanja wa Syntagma wakipeperusha bendera za Ugiriki na mabango yanayopinga uhusiano wa jinsia moja. Kanisa la Orthodox la Ugiriki ambalo lina uhusiano wa karibu na wabunge wengi wa chama kilicho serikalini limesema linapinga kabisa mageuzi hayo kwa vile linalaani watoto kukua katika mazingira ya utata. Na hatimaye katika kandanda, timu ya Ivory Coast jana imeandika historia baada ya kujinyakulia taji la ubingwa wa michuano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON kwa kuitwanga Super Eagles ya Nigeria mabao 2-1 katika mchuano wa fainali uliopigwa katika dimba la Olympic wa Ebimpe mjini Abidjan. Nigeria ndio ilikuwa ya kwanza kufunga bao kwa mwenyeji wake. Na huo ndo, msikilizaji, mwisho habari za ulimwengu.